Habari, michezo na burudani, fuatilia JAP Online TV.
Miweti.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesimama hapa kama familia ya Bashimuma, watoto ya Paa. Paa ndio babu yetu, sio Paa ya ubisi, ni Paa jina ya asili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekuwa mbele zenu,
Jamani wa kushuti mnaweka fujo, shukeni kule chini.
Tumesimama mbele zenu kwa ajili ya kutoa
Tuna watu tu wameruhusika, lakini wengine wote mmeleta sasa fujo.
maisha ya mchungaji, maisha ya marehemu, maisha ya ndugu yetu. Tunakaribisha kijana ili apate kuwa.
Hasa watu wa simu, mngetulia kabisa, muwe chini.
Tunakaribisha kijana ili aweze kusoma. Tunakaribisha kijana
Mzee zungumza tu, acha hiyo, zungumza.
aweze kuwasomea maisha ya mchungaji, maisha ya ndugu yetu, maisha ya mtumishi wa Mungu. Karibu kijana.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ifuatayo ni hotuba fupi ya maisha ya marehemu.
Watu wa masimu jamani, mngeruhusu watu waone kinachoendelea.
Kwa jina marehemu alijulikana kwa majina ya Mwami Amango Louis wa jamaa la Bashimuma Bandenge, nyumba ya Mbangwa. Jina la babaye alijulikana kwa jina la Amango Lomande Ondoelo. Jina la mamaye alijulikana kwa jina la Tosha Sango Bernadette wa jamaa la Babungwe Bashinundu, nyumba ya Longo. Tarehe na mahali pa kuzaliwa, marehemu amezaliwa pa Lusambo Zimbwe tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 1948. Elimu ya kawaida, marehemu alimaliza shule la msingi na shule la sekondari. Elimu ya dini, marehemu alisoma shule la Biblia Nairobi, Kenya, kwa shule linalojulikana kwa jina la NPBC. Baadaye alikuja kuendelea na majifunzo mengine ya Biblia. Hapa kambini amepitia kwenye chuo cha AFMIN, amepitia pia kwenye chuo cha ICM na hata mtandaoni pia amejiunga na vyuo vingine na akapata kidato chake cha bachelor degree katika theology. Kazi, tukianzia na kazi ya kawaida kwa sababu ndio inatuhusu sana. Kazi yake ya kawaida, kwa kweli marehemu Mungu alimjalia sana kujifunza kazi tofauti tofauti. Kwanza kabisa alijihusisha na biashara, akaweka duka, aliweka boti, hata na kipe pia aliweka. Lakini pamoja na biashara alijihusisha pia na kazi ya kilimo. Alipanda kahawa na pia mingazi. Aliendelea na akafanya pia kazi ya ufugaji. Alifuga ng'ombe. Marehemu Alijifunza pia kazi ya ufundi seremala, alikuwa fundi seremala pia. Na hakuishia hapo, alijifunza na kazi ya uwashi, manake ujenzi. Alikuwa mwashi mzuri sana na alikuwa engineer. Na kazi ya kiroho tumesema tutaachia kanisa, lakini niruhusu niseme tu ili moja tu kwamba alifanya kazi ya uchungaji na alikuwa pia mwalimu kwenye vyuo tofauti tofauti vya Biblia. Ndoa. Marehemu alioa mke wake mmoja tu anayejulikana kwa jina la Keshia na Abwe Nyasa wa jamaa la Bashibinji, nyumba ya Babocha. Watoto. Marehemu alizaa watoto 11. Miongoni mwao watoto 4 walikuwa wavulana na 7 walikuwa wasichana. Kwa hiyo watoto wawili walifariki, wakasalia hai watoto 9, wakiwemo wavulana 3 na wasichana 6. Wajukuu, jumla ya wajukuu wa kike na wa kiume wote ni 57, na alifariki mmoja tu. Vitukuu, jumla ya vitukuu kwa jumla wa kike na wa kiume wote ni vitukuu 18. Familia yote kwa jumla ambayo marehemu ameacha ni watu 84. Magonjwa. Marehemu amesumbuliwa sana na magonjwa ya macho kwa muda mrefu kabisa, na imegunduliwa kwamba macho hayo yalisababishwa na ugonjwa wa kisukari. Lakini pia liliibuka gonjwa lingine ambalo ni gonjwa la kiharusi au kupooza. Hilo ndo limemweka ndani kabisa. Tukajaribu kwa jinsi yetu yote kumtibisha, lakini haikuwezekana. Tulimpeleka Biharu, tukampeleka Burundi pale Kibuye, tukampeleka Mfugwe, tulienda naye Kasulu. Yote hayo hayakuwezekana. Tukamkabidhi Mungu, tukakabidhi waombaji, wao wanamwombea. Pamoja na kumwombea, lakini tiba mbadala ziliendelea. Basi Mungu alimpenda zaidi ya jinsi tulivyompenda sisi. Ilipofika juzi Jumatatu tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka huu saa 10:35 marehemu akawa ameaga dunia hapo kwenye hospitali kuu ya Nyarugusu. Basi miaka ambayo marehemu ameishi kwa jumla ni miaka 78. Mungu amlaze mahali pema marehemu. Amen.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijawapa mwenendo wa msiba, kuna neno ambayo nataka kukosoa kidogo mlisikie. Ili ambayo nakwenda kulizungumza hapa, ninyi wote ambao mkuja kutusaidia hapa mlipeleke. Hapa Mtoto wangu amesema neno moja hivi katika wimbo wa watoto wa mdogo wangu, amesema tumebaki na kaka zetu wawili tu, hilo msilipeleke. Huyu bwana mdogo ana wadogo zake wengi na ana kaka zake wengi, na unaowaona hapa ni wadogo zake na ni wakubwa zake. Kwa hiyo ana wadogo zake wawili tu.
Amen.
Hapana, hilo mliache, msipeleke.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kusema sasa ni mwenendo wa
Sema baba, usiwasikie, sema tu.
huyu bwana na mtoto kidole. Huyu bwana katika familia yetu sisi ana majina matatu. Jina la kwanza lake ni biblioteki. Jina la pili jifunze kutoka kwangu. Jina la tatu ni mshauri. Bwana Yesu asifiwe. Na katika majina yake matatu ninaweka mzigo kwa kanisa. Kanisa, tuna pengo kubwa sana kuacha na ndugu huyu. Kwa ajili ya majina matatu tunaomba mtufariji kweli. Kanisa mtufariji, msituache. Na mwenendo wa ibada na mwenendo wa maziko tutakwenda kuyazungumza ni haya. Ndugu yetu amefariki siku ya kwanza, tukaanza msiba, kanisa likafariji. Jana tukawa na kanisa na leo tuko na kanisa. Acha niwashukuru kwanza kanisa, nishukuru watu ambao wametoka katika vijiji mbalimbali vya hapa kambini kuja kutusaidia na kutufariji.
Amen.
Mungu azidi kuwabariki.
Amen.
Mwenendo wa msiba, tuko leo pale nyumbani, kesho tuko nyumbani siku ya nne, Ijumaa tuko nyumbani, Ijumamosi sisi wote tukutane pale ili kutinda msiba wa ndugu zetu, wa mchungaji wetu, wa rafiki yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nachohitaji kanisa, tuna majonzi makubwa, tuna pengo kubwa ambayo sisi familia tumeachwa. Kwa hiyo mtufariji, msikate miguu yenu pale, muje na miziki, muje na ngoma za waombaji, mtufariji. Bila kutufariji tutapata rose baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninawaalikeni wote, tukitoka barabarani tuende pale, mtufariji tena kwa vyombo, mtufariji kwa neno la Mungu, na Mungu awabariki.
Amen.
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 Kwa habari, michezo na burudani, fuatilia JAP Online TV.